فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليك يا نبي الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت على الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله. أحبتي في الله، بعدكم حميدي الحق سبحانه wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Sayyidul Wujud wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa tuendelea na darsa yetu ya tafsirul Quran ambayo kwamba imetufikisha katika Suratul Buruj, ambayo kwamba juma lililopita tuliafikiwa kuzungumza kiswa cha Ashabul Ukhdud bil ikhtisar, kwa ufupi kabisa. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii, baada ya kuwa tumeeleza zile ukhdud ambazo kwamba zimetokea kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukasema ukhdudi inayozungumziwa hapa ni ile iliyotokea Yaman kwa yule mfalme ambao kwamba aliamrisha watu wachimbiwe makhandaki, kuwashwe moto, kisha wawe wenye kutupwa ndani ya moto kama ule. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia kutila ashabul ukhdud. Tukasema kutila yaweza kuwa na takriban tafsiri mbili na zaidi. Kuna kutila ya alqatlu, kuuawa, na kuna kutila ya al-la'nu, ya laana. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kutila Ashabul ukhdud, wamelaaniwa au waweza kutafsiri pia wameangamizwa. Kina nani? Watu wa makhandaki. Naangalia kilima alichokichagua Mola Subhanahu wa Ta'ala ita ashab min sahibin, na jina la sahib katika lugha ya Kiarabu humaanisha moja kati ya vitu viwili au ikamaanisha vitu viwili kwa pamoja. Kuweza kuwa na muqaraba na kuweza kuwa na nini? Muqarana. Nini na nini? Muqaraba na muqarana. Kuna kitu kuwa karibu nacho. Mfano useme, mfano waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam waitwaje? Masahaba, sio? Ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi. Kwa sababu gani? Kulikuwa na muqaraba, kwamba walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhira. Kisha muqarana ni kitu kuwa ndani, sasa ni imeshika kisawasawa. Tumeelewana? Kwa mfano useme sahibu dukan, mwenye duka, sio? Huwa kuna muqaraba ama ni muqarana? Ni muqarana. Kwa hivyo kuna mambo mawili. Hawa watu waliowachoma wenzao wamekuwa maarufu katika historia kwa kitu gani? Kwa kuwachoma wale Waislamu wale waumini biljumla. Kwa hivyo wakaambatanishwa, wakapatiwa mukaraba na kile walichokifanya ambacho kwamba ilikuwa ni kuchimba makhandaki. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaita ashabul ukhdud. Suala litakuja, je, kuna ukhdudi ambao kwamba wao watapata? Manake kama tunavyojua kanunu la Aisha, aljazau min jinsi al-amal, malipo siku zote uangaliwe ile amal, lile tendo limekuwaje. Sawa, huwezi kutaka kufanya kazi ya shilingi 5,000 alafu upige fujo utapolipwa 50,000, tutakwambia a, huo wazimu. Huwezi kuwa umefanya kazi ya 100,000 alafu mtu akakulipa 3,000, utateta. Kwa sababu gani? Aljazau min jinsil amal, siku zote malipo utegemewa ile kazi imefanyikaje. Hadhir shabab, tuko pamoja. Kwa hiyo ikiwa wao waliwachoma wenzao, na sisi tunajua sunna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, unachofanya utafanyiwa. In kunta fil yawmi fa'il faghadan anta al-maf'ul, ikiwa leo wewe ndio fa'il baada kabisa watakaofanye, ujue kesho wewe shekhe utafanyiwa pia wewe, kitakupata. Ndio maana utasikia ukatoka misemo dunia duara, ad-dunya taduru, dunia fanya nini? Yazunguka. If'al ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakavyo, ila ujue kama unavyofanya ndivyo utakavyo. Ikiwa kanuni ni hizi na hao wamewachoma wenzao, je, zipo ukhdud ambazo kwamba watazipata? Taban, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipousifu moto wa Jahannam na kama alivyosifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi tofauti tofauti, Mtume atuambia kwamba moto wa Jahannam ni mashimo. Hadhire, na wao wamechimba nini? Je, haya mashimo ya Jahannam ndani yake kwa waka nini? Moto, kama ulivyowaka ule moto katika khadaid ama ukhdudi zao. Kwa hivyo kama walivyowachoma wenzao, na wao watakwenda tiwa katika makhandaki sampuli hiyo hiyo, makhandaki ambao kwamba fihi narun dhatil waqud. Ndo aya inayofuata Mola Subhanahu wa Ta'ala asema annari Dhatil waqud, ambapo kwamba katika lugha ama katika nahau wanazuoni watuambia ni badalul ishtimal. Annari dhatil waqud, yenye moto wenye kuni nyingi, ama moto uliowashwa. Hiyo khadaid ama hizo ukhdud, sifa yake ilikuwa annari dhatil waqud. Kwa hivyo hiyo ashabu hiyo ukhdud, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ndani ya hizo ukhdudi kuna nini, ndio tukasema badalu ishtimal. Akatuambia kwamba annari dhatil waqud, kuna moto ambao kwamba unawaka kisawasawa, moto wenye kuni nyingi. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia idhum, pindi wao walipokuwa, alaiha, kwenye moto huo, qu'udun, wamekaa katika jeshi ama maaskari sampuli yoyote, hupatikana gurupu mbili. Kuna watu ambao kwamba hufuata amri kwa kumwogopa yule amiri, au kwa lugha nieleweke, kwa kumwogopa yule jenerali, kwamba tumeambiwa tufanye, tufanya. Kama tulivyoona juzi baadhi ya maaskari polisi wengine wakiritaya, kama tulivyoona katika mitandao wakizungumza namna gani wanavyoamrishwa kule uwe watu wa hakadha wa hakadha. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba hufanya kwa kuogopa yule mkubwa, grupu ya kwanza, na kuna grupu ya pili watu hufanya kwa kuwa ndo starehe yao ile, wanafurahi na nyoyo zao huwa katika sakina, nyoyo zao huwa katika amani, nyoyo zao huwa katika furaha wakiyafanya yale wanaoyafanya. Kwa kuna baadhi ya watu, mfano jeshi letu la polisi, kuna baadhi ya polisi wakemea yale yanayotokea, na kuna baadhi ya polisi ndio raha yao hiyo, yaani utamani zile fujo fujo, maandamano zitakuwa lini, raha yao kupiga zile risasi tu. Mtu akipiga basi salamu, roho yake ufurahi. Kwa hivyo katika lile jeshi, baada ya yule mfalme kuamrisha kwamba kila ambaye kwamba amemwamini Rabbul Ghulam, walikumbuka ile, ashikwe atiwe katika ukhdud. Kuna wale ambao kwamba walifanya kwa nia kwamba mfalme ansema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia grupu la pili la watu ambao kwamba walifanya na wakawa ni wenye kustarehe katika lile ambalo kwamba walifanya. Idhum, Mola Subhanahu wa Ta'ala sema ghafla wao, idhum alaiha qu'ud, pindi wao walipokuwa wameketi kando kando mwa ule moto, ikawa ni wenye kutizama wale watu wanavyochomwa katika adhabu katika nini. Na angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala kusema idhum alaiha julusun, manake julusun pia ingeashiria ni kuketi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema qu'udun, famal farqu baina aljulusi walqu'udi, ni ipi tofauti ya julus na qu'ud? Qu'ud ni mtu kuketi kikao kirefu, kama wanavyotueleza wanazuoni, ikawa kile kikao cha mstarehesha, yani pale alipo amemakinika, yostarehe, kitaitwaje kikao hicho? Qu'ud. Kwa hivyo ani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuashiria kwamba hawa mabwana kama walieka viti hivi, kama kuangalia movie vile, wakakaa ni wenye kustarehe kutizama watu wakichomeka katika moto kama ule, na wao kama ilivyotajwa katika ayat tofauti tofauti, kama walivyowachoma hawa na wao wana adhabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti hizo adhabu ni nini? Leo wako katika qu'ud. Je, katika moto wa Jahannam kuna qu'ud? La, hawatokuwa katika starehe hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja haya katika aya tofauti tofauti. Atakapopewa yule mkosaji kitabu chake, ikiwa ni bishimalihi ama ikiwa ni biwarai dhahri, kwa sigha yoyote, kitu cha kwanza atakachokiomba, hawa waumini walipowatupa katika moto walikuwa very willingly, wamekubali kutiwa katika moto, na tutaona mbele kwa nini. Lakini wao baada ya kuona moto wa Jahannam, itakapoletwa Jahannam, wajia yaumaidhin, na tuelewe wajia yaumaidhin bi Jahannam ni kabla ya hisabu shekhe. Watu wamekusanywa katika mahshar, italetwa Jahannam, waumini wataiona, makafiri wataiona, wanafiki wataiona, washirikina wataiona, kila firqa, kila kikundi kitauona moto wa Jahannam. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutajia katika suratul Jathia, watara kulla ummatin jathia, kila umma utakuwa ni wenye kupiga magoti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hofu ambayo kwamba itawapata watu baada ya kuiona Jahannam. Na Mtume ameeleza katika hadithi, kisha Mwenyezi Mungu atuambia hadhihi jahannamu kuntum bihi tukadhibun ama kuntum tuadun, hii ndiyo Jahannam ambayo kwamba ilikuwa mkiahidiwa, ndo hii. Kwa hivyo kipindi muumini apewa kitabu chake biyamini, akajua kwamba mimi siendei ile Jahannam, nitakwenda kule kwengine ambapo kwamba ni janna, ndo utaona wa amma man utiya kitabahu biyamini, sio fasawfa asma nini, yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, atakuwa mwenye furaha, furaha kwamba ninaokoka na ule. Ama wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya. Kitakachomfanya awe masrur, kitakachomfanya aje anadi aseme iqra'u kitabia, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, ni kwa sababu yuwajua mimi nishaokoka na nini, na moto wa Jahannam. Ama njoo katika wa amma man utiya kitabahu bishimali, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuokoe sote. Kitu cha kwanza atakachoomba, ataomba maangamivu, athubur. Na wanazuoni watuambia thubur almaut, fasawfa yad'u thubura. Kitu cha kwanza atakachoomba ni mauti. Hajatiwa katika moto wa Jahannam, lakini ameomba afanye nini? Apewe mauti. Na angalia Mwenyezi Mungu kuwafanya istihzai katika Suratul Furqan, kama sijakosea, Mola Subhanahu wa Ta'ala waambia la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira, musije leo mkao mwaita maangamivu moja. La, leo ndo ile siku, iteni, takeni maangamivu mingi, kwa sababu kitakachofuata baada ya hapa ni kikali zaidi ya kile mnachokiomba, ambao kwamba ni mauti. Na ziko ayat nyingi nyingi tofauti zinazoashiria masala kama haya. Kwa hivyo wao walipowachoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aahidi kwamba na wao watakwenda kufanya nini? Watakwenda kuchomwa katika moto ambao kwamba waumini hapa duniani walikuwa radhi kutiwa katika ule moto kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona yule mtoto alipomwambia mamake, ya ummah isbiri fa innaki ala alhaq, kuwa na subra mamangu, twende kwenye huo moto, wewe uko katika haki. Wao kabla ya kuingizwa katika moto Allah tabaraka wa taala, moto ambao kwamba hakuna kuudi ndani yake, moto ambao kwamba hakuna starehe ndani yake, moto ambao kwamba hakuna mauti ndani yake, thumma la yamutu fiha wala yahya. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kuwatia katika moto kama huu. Aya ya mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, na wao juu ya yale ambayo kwamba walikuwa wakiwafanyia hawa waumini, shuhudun, walikuwa ni mashahidi.
Wahum, na wao, ala ma yafaluna, juu ya yale ambayo kwamba wanayafanya, bilmu'minina, kuwafanyia waumini, shuhudun, ni mashahidi. Taamal katika aya kama hii. Na hapa tumpata shahidi wetu wangapi? Wa pili. Shahidi wa kwanza alikuwa nini? Ni mbingu, Mafume. Shahidi wa pili ni wao wenyewe. Mashuhudi nini? Mashuhudi ni kile ambacho kwamba wanakishuhudia, ambao kwamba ni kuwachoma waumini. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yuwaweza kusema wahum shuhudun ala ma yaf'aluna bilmu'minin, kilugha tu yawezekana je hivi, wahum shuhudun ala ma yaf'aluna bilmu'minin. Lakini ilipokuja wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, siku zote katika lugha ya Kiarabu ukiona jumla ya jari na majururi ama jumla yoyote mudhafu na mudhafu ilayhi imetangulizwa kabla ya ile habari ambayo kwamba ni shuhud, yani wahum shuhudun, kisha ndo ala ma yafaluna bilmu'minin. Wanazuoni ama fiqhu lugha inavyotueleza tueleza kwamba hapa huwa kuna taukidi, kwamba mumejifanya nyinyi wenyewe kwamba ni mashahidi wa kile mnachokifanya. Si tumezungumza mara kadhaa kwamba siku ya Kiyama kuna watu watakataa madhambi waliowafanya mpaka waletewe mashahidi. Allah tabaraka taala waambia hamuhitaji mashahidi, nyinyi wenyewe mumeenda kuweka kuud, mukajifanya mashahidi juu ya kile ambacho kwamba mulikuwa mkiwafanyia kina nani? Waumini. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhudu, mumekuwa ni mashahidi bil itlaq. Hadhire, wahum ala ma yafalun, mbona si ala ma ya'malun? Mal farqu baina amalun ama baina amalin wa fi'lin? Nipi tofauti mtu kusema ya'malun na yaf'alun, ambapo kwamba zimekuja kwa tele katika Al-Qur'anul Karim. Katika baadhi ya ayat Mwenyezi Mungu asema yaf'alun, katika baadhi ya ayat Mwenyezi Mungu asema ya'malun. Tofauti yake nini? Fi'lun ama tukianza na amalun ni kitendo chochote ambacho kwamba umekifanya ukiwa wazingatia matokeo yake. Sio nimeeleweka? Yaani kikakupitia katika akili yako kwamba hii ni kheri ama hii ni nini? Ni shari. Hiyo itaitwa nini? A'mal. Hadhir. Fi'lun ni kitendo chochote ambacho kwamba umekifanya bila kukifikiria, hakipo katika akili yako. Kwa mfano, Abudi, wewe zaketu ukafikiria eti napepesa macho kabisa, uketi akilini unasema mimi napepesa macho au mimi najikuna, upita kwenye akili. Kwa hivyo hiyo huitwa fi'lu. Hadhir. Kwa hivyo kipindi hawa wanawaadhibu na kuwachoma waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wahuma ala ma yaf'alun, kwamba kwa wao ilikuwa si lolote si chochote kile ambacho kwamba walikuwa wakiwafanyia waumini kama hawa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama naqamu, wala hawakuona baya lolote. Wama naqamu, ama wala hawakuwatesa, katika tafsiri minhum, miongoni mwao, illa isipokuwa an yu'minu, kwa kuwa wamemwamini billahi, Mwenyezi Mungu, al-Azizi, mwenye nguvu, alhamidi, msifiwa. Wama naqamu ni katika zile afali, yaweza kuja naqima ama naqama adhire, ambapo kwamba masdari yake itakuwa ni nikmatun. Ni nini maana ya nikma? Labda nitoe mfano na mtaeleweka. Nikma ni kipindi mtu yuamtakia mwenzake ubaya kwa mambo mawili, aidha kwa sababu ya madhara ambayo kwamba ameyapata kutoka kwake, ya kwanza, Au ya pili kwa sababu basi tu. Nimeeleweka? Kwa mfano, tushasikia haya sana katika baadhi zetu tukizungumza, meketi barazani au njiani, kisha kwa mwana mtu amvaa viatu tu vya ajabu hivi, viatu kisha sema yule naye viatu gani vile, na nisikie nimshike ni angufanya nini? Hii huitwaje? Nikma. Hadhira. Au mtu amezungumza kitu hajakufanya lolote, lakini huipendi tu ile sauti yake, sawa, huipendi yule naye fulani yongea vibaya, ni sasa namsikia ni mkate vibao, wamtakia madhara, basi tu naye hajakufanya kitu chochote. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wazungumzia washabul ukhdud kwamba jambo lao waliokuwa nao kwa hawa ni basi tu, wama naqamu minhum, hawakuwatakia madhara wao isipokuwa jambo ni moja tu, eti kwa kuwa eti, na ndo tukasema nikma yaweza kuwa ni basi tu ama yaweza kuwa kwa sababu ya kitu ambacho kwamba kimekudhuru. Aghlabia tunavyoelezwa na wanazuoni, ukataka madhara makubwa zaidi ya dhara ambalo kwamba ni mkupata wewe. Kwa hivyo wama naqamu minhum, na wala hawakuonelea baya na wala hawakuwatesa hawa waumini, illa isipokuwa ayuminu, wamemwamini billahi, Mwenyezi Mungu, al-Azizi, mwenye nguvu au mwenye ushindi, alhamidi, msifiwa. Hadhire. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa mbili hapa na ni muhimu sana, na kila siku tuzungumza darasani, kila kilma kilichotajwa katika Qur'ani kikaketi mahali kina maana yake. Hadhire. Hapa majina mingi ilikuwa yapatikaniwe, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema al-Jabbar, mwenye kutendesha nguvu, atumia yale majina makubwa makubwa. Wama naqamu minhum, simekuja naqamu, imekuja naqamu. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi dhintiqam, kwa lugha hiyo hiyo. Wama naqamu minhum, au Mwenyezi Mungu apige kwa sigha ya hawa waumini, illa an yu'minu billahi al-ghafurir rahim. Inawezekana. Kwa nini Allah tabaraka wa taala achague majina haya mawili, Al-Aziz, Al-Hamid? Haya majina mawili ndio yaliokuwa matatizo ya yule mfalme. Kitu cha kwanza, twakumbuka kisa cha Ashabul Ukhdud, Yule mfalme kuna vitu viwili alikuwa yavitafuta kwa hawa watu. Kitu cha kwanza ni izza, utukufu. Na ndio maana akawa na mchawi au mganga wake ambao kwamba huwaroga wale raia wapate kumtukuza nani? Mfalme. Kwa nini atukuzwe? Kwa sababu akijiita nani? Mungu, kwamba yeye ni nani? Kwa hivyo ni lazima umtukuze. Katika mambo ambayo kwamba alikuwa akiyatafuta mfalme kusifiwa, na tukaona ndo kuna wale mawaziri walikuwa wamemzunguka hadhira. Kwa hiyo kama alivyokuwa Firaun alayhi laana, mambo mawili tu ndio wanaotatiza viongozi, hata wanasiasa. Kinachowatatiza ni hichi, izza na himd, utukufu na kusifiwa. Tukufu ukimuona ujue kwamba muona mheshimiwa, sio? Ukipewa maiki basi umsifu kweli kweli. Na ndio matatizo yetu haya, kitu usifu mpaka sifa ambazo kwamba si zake. Hadhira. Kwa hiyo kilichowakera yule mfalme na jeshi lake ni kwamba hawa wamemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ana sifa ngapi? Ana sifa ya Aziz na ana sifa ya nini? Ya Hamid. Nini maana ya Hamid? Muhimu tutaje. Hamid ni jina ambalo kwamba lajikwasia lenyewe. Na hamid ndani yake kuna vitu viwili, kuna hiyo shukru sawa, na kuna hiyo himd. Ndani ya himd waweza kushukuru kitu na usikisifu, na waweza sifu kitu na usikishukuru. Kwa mfano, nyumbani kumepikwa chakula kizuri, huwa washukuru chakula au wasifu chakula? Wasifu chakula, mashallah, chakula cha leo bana, Allah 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 Allah, kitamu kweli kweli bana, natakana kila siku misosi kama hii isikosekaniwe. Umesifu, umekishukuru. Na pia waweza kumsifu mtu ama waweza kumshukuru mtu na usimsifu. Kwa mfano, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alimshukuru babake, lakini hakumsifu katika Al-Qur'anul Karim. Hata ndani ya nyumba ndio mnaoyafanya ama tunaoyafanya. Nani hapa shaiketa akamsifu babake? Aghlabia watu washukuru, sio? Asante ba. Twashukuru pia asante ba. Lakini siku hizi hata asante ba haifurahishi. Raha ni thank you daddy, thank you daddy. Basi yule baba huona ameshukuriwa kweli kweli. Lakini kusifu ni ile shukran baba, wewe baba mzuri, nafurahi kwamba mimi ni mtoto katika watoto wako. Yaani ukampamba yule baba sifa mpaka akatoa na 1000 nyingine akafanya nini? Sisi tumeelewana eh? Kwa hivyo kumbe kuna mambo mawili, kuna kushukuru na kusifu. Tuko pamoja? Kuna kushukuru na kufanya nini? Kusifu. Lakini hamid ambao ametoka maana hamada ni kitu kupatikaniwa haya yote mawili, haya yote mawili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo yote mawili, ni mwenye kushukuriwa na ni mwenye kusifiwa. Na ghaya ya hayo ni kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala ana haja useme alhamdulillah, kwa sababu yeye kama Allah Tabaraka wa Ta'ala ni msifiwa kabla hata kufanya nini, ya kutuumba katika ulimwengu kama huyu. Kuna mambo mawili pia takana tuyazungumze, mashekhe, tuko pamoja? Kuna aya sampuli hii nadhani katika Suratul Maida, kwa vilma hivi hivi hadhire hapa imekuja wama naqamu, imekuja kwa sigha gani? Madhi ama mudhari? Imekuja kwa madhi, wama naqamu minhum illa an yu'minu. Yu'minu imekuja kwa sigha gani? Kwa mudhari. Tutaeleza kwa nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika Suratul Maida kipindi wazungumzia ahlul kitab, wale waumini walipokuwa wakiwauliza ahlul kitab, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema qul ya ahlal kitab hal tanqimuna illa an amanna billah, hal tanqimuna illa an amanna billah. Kilma cha naqima ama nikma kimekuja huko kwa sigha ya mudhari katika Suratul Buruj yu'minu, katika Suratul Maida imekuja amanna. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna illa an amanna billah. Nipi tofauti? Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala aseme wama naqamu kisha yu'minu? Kwa nini si wama naqamu illa an amanu, sio? Ama ije huku qul ya ahlal kitab hal tanqimuna illa an nu'minu billah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzibadilisha badilisha hizi afaal akazika katika sigha tofauti tofauti. Hatutoacha kusema kila kilima kilichokuja katika Qur'ani kimekuja mahali sahihi kwa lengo sahihi maalum. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama naqamu kwa fi'il madhi, na wala hawakuonelea baya, kwa sababu kabla ya hawa kuamini bi rabbil ghulam, Je, kulikuwa kuna matatizo kati ya mfalme na hawa wafuasi? La, hadhire. Kwa hivyo kitendo cha kuwa kuna nikma kwa hawa wanajeshi kimepatikaniwa ni kitu cha mara moja kimepita, fi'lu madhi, kwamba hawakuwa na tatizo lolote kuwafanyia hawa waumini isipokuwa an yu'minu, kwamba wamefanya nini? Wameamini. Yu'minu ikaja kwa sigha ya fi'lu mudhari kwa sababu, na tutaeleza mbele kidogo, kwa sababu hata baada ya kuona yale mashimo yenye moto bado wale waumini walisimama katika sifa yao ya imani. Kwa hivyo kukapatikaniwa istimrari katika imani, kwamba muendelezo wa wao kuamini hata baada ya kuona kuwa kuna mateso watayapitia. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema yu'minu. Ama katika Suratul Maida ndo aya zinazofanana hizi, hal tanqimuna, je, mwatufanyia sisi mabaya, illa an amanna billah. Tofauti yake nini? Ya amanu na amanna, ama mu'minun na amanu, afwan. Tofauti ya hizi mbili nini? Tueleze. Amanu ikija kwa sigha ya fi'li na mu'minun ikija kwa sigha ya ismun. Hadhir. Kwa nini Mwenyezi Mungu sehemu zingine huita watu waumini na kwa nini sehemu zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutumia af'al? Innal ladhina amanu. Si waweza kusema innal mu'minina na ikatosha? Ni faida itwatoa. Ukiona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno amanu sehemu yoyote, fungua mswahafu sehemu yoyote, ni challenge. Fungua mswahafu sehemu yoyote, ikiwa imekuja amanu, fahamu mbele kuweza kuja bezo, kuweza kuja neno la kuteta, kuweza kuja neno la kulaumu. Lakini kila ikija almu'minun, hata almu'minat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hateti wala halaumu, bali huwasifu. Kwa nini? Kwa sababu ismun siku zote hubeba jina la kuonyesha kitu kudumu, kuna mudawama. Ikiwa waitwa Salman utabakia hivyo hivyo Salman, hata ukajibandika majina sijui the nini, sijui the notorious kitu gani, wewe bado ni Salman, tabaki hapo hapo. Tumeelewana? Kuna majina mengine pia ya kudumu. Fanya utakavyofanya, jua pia wewe katika majina yako waitwa maiti. Waitwaje? Maiti katika majina yako, sababu kuna muda wa masutakufa na sutadumu katika kifo kwa muda hadhir. Lakini tukisema amekufa, tukija katika feli amekufa, je, yuwafa kila siku ama ni kitendo kishapita? Ha? Lakini tukisema maiti, kile kifo kipo ama hakipo? Kwa hivyo ismu siku zote hujulisha kitu kuwa na mudawama ndani yake. Sijui nimeeleweka? Kwa sababu mtu aweza kuwa mu'min kisha akawa mnafiki. Unaona vizuri? Aweza kuwa ameamini kabisa, kina kitoka hapo ni mnafiki. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim, sio? Wakitoka wakienda katika vichochoro vyao huenda kusema nini? Innama nahnu mustahzi'un, kitu kama hiyo, hatuna lolote, tuwachezea tu. Kwa wakawa na sifa ya nifaq. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, Mungu alaumu, sio? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, cheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinaja katika masala ya qad aflahal mu'minun, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasifu na katika aya tofauti tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza asema, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi. Ingekuja tu wama naqamu minhum illa annahum mu'minun, kitu kama hiyo. Lakini illa an yu'minu, ambao kwamba yu'minu pia hubeba sifa ya ismu, ambao kwamba kuna istimrar, Kwamba yu'minu, imani yao ilikuwa ni kufanya nini? Kuendelea. Hadhire, illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid alladhi, Mola ambaye kwamba lahu mulk, na hapa kuna balaa zingine, lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Shahidi wangapi? Watatu kufikia hapa. Alladhi lahu mulku samawati, huyu Allah ambaye kwamba ni al-Aziz ni al-Hamid. Alladhi, yeye ndiye ambaye kwamba lahu mulku samawati, ni wake yeye ufalme wa mbingu saba, wal ardhi, na ardhi, wallahu, na Mola subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahid, ni mwenye kushuhudia. Kabla tutafsiri aya, tutaje kitu. Hata hapa katika hii aya kulikuwa kuna uwezekano ilahu iende mwisho, ikuwa tuseme alladhi mulku samawati wal ardi lahu, ndiyo yeye ambaye kwamba ufalme wa mbingu na ardhi ni wake. Lakini katika yale yale ikija jumla kama hii, ujue ndani yake kwa julisha takhsisi. Tukisema alladhi mulku samawati wal ardi lahu, yeye ambaye kwamba ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye, bimaana ni wake yeye na wa mwingine, hadhire na wa mwingine. Ukiona takadimu ya kitu ama tumesoma juzi, ukiona siku zote kuna takdimu ya jumla yoyote, sehemu ambayo kwamba ilikuwa yatakaniwa ifanyiwe taakhiri, nasoma katika balagha nadhani, sehemu yoyote jambo kwa nataka licheleweshwe kisha likafanywa nini, likatangulizwa, huwa kuna takhsisi. Kwa mfano, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taqdimu al-maf'ul, imechukuliwa maf'ul ikaletwa mwanzo, kisha fiili na faili ikafanya nini, ambapo kikawaida huwa ni fiili fa'il na nani hadhira. Tasema katika aya hii kuna takhsis kwamba huyu mwenye kuabudiwa ni Allah peke yake, kwa sababu tungesema na'buduka wa nasta'inuka, ingekuwa na'buduka wa na'budu pengine wadda wa na'budu suwaa, kungekuwa na mafuulu wengine na wengine. Kwa hivyo ilipofanyiwa takdimu kukapatikana nini? Takhsis. Unakumbuka kiswa so yule ustadha mmoja ambaye kwamba alikuwa amevama mzuri sana katika lugha ya Kiarabu, ameoa mume ambaye kwamba lugha ya Kiarabu haipati hivyo, ndio kuzungumza tu yeye. Hiyo siku akifika nyumbani mwenyewe anakuja ana mahaba yake katika hali yake, akifika amzungumzisha Kiarabu ile mkewe ambaye kwamba ni ustadha wa lugha, mwalimu wa lugha, akamwambia ana uhibbuki, ana ama uhibbuki, nakupenda wewe, uhibbu nakupenda. Ghafla yule mwanamke aonekaniwa ateta kweli kweli. Teta nini? Mnakuja na mapenzi, nakuja kukupamba, nimekuja kusifa, sema ndo tabia zenu nyi wanaume, huwezi penda mmoja. Hasa bwana elewi ama masala huwezi kupenda mmoja yanatokea wapi? Akamwambia kitu gani ambacho kwamba kimejiri? Ambaye ukisema anta tuhibbuni, kwamba wewe wanipenda mimi, ai anta tuhibbuni wa tuhibbu Fatimata wa tuhibbu Ruqayyata wa tuhibbu Zainaba wa tuhibbu Maryama, kuna mafuuli vimsururu hadhire. Akamba sasa kwa niseme nini? Asema alikuwa niambie iyaki uhibbu, wewe peke yako ndiye ambaye kwamba nakupenda. Yule mume akamwambia basi sikiza, iyaki utalliqu, na wewe peke yako ndio ambaye kwamba nampa nini? Nampa talaka, simpi talaka Fatima wala simpi talaka Mariamu wala Zainabu na watu wengine. Hadhire. Kwa hivyo ilipokuja lahu alladhi lahu mulku samawati wal ard, ni kwamba hii sifa ya tamlik ya as-samawati na ardhi liman?
Lillah, ni ya Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Na hili ndiyo tatizo la ulimwengu. Kila mtu yuamini kuna Mungu, kila mtu, hata hawa wanaojiita mulhidun ambao kwamba katika atheism wasema there is no lakini huyo huyo likimpata jambo anasikia oh my God, oh my, huyu God ni yupi? Kama yule mwingine anasema ninakwenda ninaona atheist Muhindi anasema there is no cow, kwamba hakuna nini kwamba hakuna ng'ombe. Adire. Kwa hiyo watu wote waamini Mungu yuko. Sisi tuelewana? Mashaka tuko pamoja? Watu wote waamini Mungu. Tatizo laja wapi? Tatizo laja kumpa huyu Mungu mulk. Nini maana ya mulk? Mtu akikuuliza ufalme ni nini? Ukisikia neno ufalme ni jina ambalo kwamba huonyesha yule mwenye sifa hiyo haulizwi. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an kwamba la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, kwamba Allah tabaraka wa taala haulizwi kwa anachokifanya, lakini sisi ndo ambao kwamba tutaulizwa. Kwa hivyo tatizo huja wapi? Tatizo huja ikifikia mahali sasa yabidi mwanadamu ampe Mola wake ufalme, kwamba ya Rab, mimi mja wako wewe Mola wangu. Hapa ndo watu wanapopakimbia. Sawa? Hata mganga yajua kuna Mungu, hata ambaye kwamba katika dini gani yajua kuna Mungu, atapeleka tu ule uungu kwenye kitu chengine, lakini ajua uungu uko na Mungu. Na hilo ndilo lilikuwa tatizo la yule mfalme, lilikuwa ni mulk, ataka wilaya, ataka ukubwa, ataka kusifiwa, yataka kubebwa kwa daraja ya juu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala ataja maneno kama haya kuonyesha kwamba yeye Allah alikuwa katika nafasi ya juu kumshinda yule mfalme ambaye kwamba alikuwa akijipamba na sifa. Ikiwa wewe ufalme wako ni hapa, mimi nina ufalme wa wapi? Wa mbingu. Na ufalme wa nini? Wa ardhi. Mola Subhanahu wa Ta'ala asifu katika aya kama hii, na ndo hata katika nyasia za Sayyiduna Luqman Al-Hakim alayhi salam, japokuwa kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hakuwa nabii, kuna wale wanaosema alikuwa nabii. Alimwambia mtoto wake, ya bunayya, intaku mithqala habati min khardalin, sio fatakun fi samawat, fatakun fi samawat au fil ardh, sio mpaka mwisho. Azma nini? Yati biha Allah, kwamba hata kukiwa kuna haba sampuli gani, ya bunayya intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin, sio au fi samawat au fil ardh yati biha Allah. Tumeona sijui namna gani Sayyidina Luqman alikuwa akijaribu kumjenga mtoto wake kwamba alladhi lahu mulku samawati wal ardh. Ndio maana wanazuoni wa adab wasema katika mambo ambayo kwamba mzazi atakanwa mfunze mtoto wake ni umfunze kwamba kila anachokipasha kutoka kwa nani? Kwa Allah. Japokuwa kalamu ya shuleni, mwambie hii kalamu inatoka kwa nani? Tatizo sisi huwafundisha kututegemea sisi kwamba dadi ndo ankunulia hii kalamu, mami ndo ankunulia hii doll, si nani amfanya nini. Mtoto yuwakuwa huyu baba akiwa hayuko katika nafasi ya kumpa, yuwakosa kufahamu kwamba anayetoa ni nani. Lakini Waislamu yatakanwa tulee vizazi vyetu kwa alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh, kama alivyomfundisha Sayyidina Luqman kumfundisha mtoto wake, kumwambia ya bunayya intaku mithqala hab, angalia alivyozipeleka mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawat au fi al-ard ya'ti biha Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafikia tembe kama hii. Hadhire. Kwa hivyo alladhi lahu, kwa hivyo hii lahu ilipotangulia ndo mulki kaja baadaye, imeonyesha taksis kwamba mwenye ufalme kama huu ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Nitakomea katika aya kama hii. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala sema wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahidun, ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kushuhudia. Kwa hivyo kufikia hapa tumepata mashahidi watatu. Shahidi wa kwanza ikiwa ni wasamai dhatil buruj, shahidi wa pili wakiwa ni wao wao, wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina ish shuhud, na shahidi wa tatu ni yeye Rabbul Izza Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo aya katika hii sura ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakoma kutaja mashahidi. Ameanza na mbingu, kisha akataja wao, kisha wa mwisho akajitaja yeye mwenyewe kuwa ikiwa hamutoamini mbingu, hamutoamini nafsi zenu, basi nitatoa ushahidi mimi mwenyewe kwa kile ambacho kwamba mmekifanya. Mbingu mashahidi wakawa ni malaika. Tulizungumza masala ya buruji, tukasema kwamba mbingu pia zina buruji, na katika buruji kama hizi kuna malaika ambao kwamba ni mashahidi, na wapili ni wao wenyewe baada ya kwenda kuketi katika ule moto kwa waangalia waumini wanavyochomeka, na watatu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wallahu ala kulli shay'in shahid. Inshallah katika juma linalofuata tutaendelea na aya ya 10, innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat. Nimeona ni aya ndefu na ina masala ambayo kwamba lau tutaanza kuyazungumza yatakula kwa takriban dakika kadhaa ambayo kwamba zitatutoa katika ada ya adhan na iqama na wakati wa sala. Na kuna kitu kizuri ambacho kwamba yatakani watu jifunze, na hata nyinyi huyo mkinikumbusha, kama kuchunga wakati. Kuchunga nini? Ikifika wakati ni wa jambo fulani, jambo hilo lifanywe kwa wakati kama huo. Kwa tuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min ahli alquran, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala ma tasha'u qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kadhini.